Nous nous inclinons devant ton trône. Nous t'adorons, Yahshua. Nous t'adorons, Père. Toi qui règnes éternellement éternité. Tu es digne. Tu es digne. Tu es digne.
Baba, tunashukuru, tunasema asante, umekubali tukue hapa jioni ya leo.
Tu es Tu es digne. Tu es digne, Père. Nous t'adorons, Nous t'adorons, Yahweh.
Tunashukuru kwa sababu uko Alfa na Omega. Tazama,
La science louange, adoration qui t'appartiennent.
tunaleta wapendwa wote mikononi mwako walioleta matoleo haya.
Tout ça, Mais c'est toi, Yahweh.
Baba, uyabariki, ubariki kazi ya mikono yao, ubariki waendapo, watokapo, wabarikiwe na wewe.
Toi, Père. T'adorons. T'adorons.
Acha Bwana mkono wako utembee na maisha kila mmoja.
T'adorons.
Tunataka tusikie neno yako, neno yenye uhai.
Hallelujah. Oh, Père.
Acha presence yako ifanye kazi kwa jina la Yesu, amen.
Tu es digne. Hallelujah.
Chapia Yesu mikono, chapia Yesu mikono wapendwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka sasa tusikie neno. Amen. Chukua Biblia yako, na kama uko na karatasi, uko na bike, chukua bike yako ili tusikie neno ya siku ya leo. Tunaona sauti ina kuna kasoro kidogo, lakini naamini Bwana atatuwezesha.
Patie maji ya moto,
Mama unaniletea maji huko, itaweza kunisaidia
maji ya warm.
ya uomo kabisa. Amen.
Adasa.
Amen.
Sit down.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Furaha iko.
Ndiyo.
Kama furaha iko, tachapia Yesu mikono. Amen.
Amen.
Kichwa ya neno yetu nasema nguvu ya neno. Ambia mwiko pembeni yako nguvu ya neno.
Nguvu ya neno.
Nguvu ya neno.
Nguvu ya neno.
Haleluya.
Amen.
Unajua neno la Mungu linakuwa na nguvu. Neno la Mungu linakuwa na nguvu. La parole de Dieu. The word of God. Amen.
Amen.
Neno la Mungu lina uzima. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu liko lenye nguvu. Nilipenda ni introduire hii message yetu kuwapatia definition kidogo ya neno, the word. Haleluya. Neno, origine ya neno au neno, tunaweza kusema neno mkigiriki banaita logos. Haleluya. Mkigiriki wanasema logos. Neno maana yake logos. Logos ni kusema iko ufunuo wa Mungu. Neno ni ufunuo wa Mungu. Haleluya. Ni neno la Mungu, ni pumzi ya Mungu. Haleluya. Logos. Haleluya. Na ile neno haikukukuya kwa saa, ilikuwa na beat. Unajua mtu kama anatafuta kukomunike na mtu anatumaka maneno. Mtu kama anataka komunike na mtu anatumaka parole. Kuko bengine wanaandika kama barua, they write letters. Haleluya. Anasema hii barua imufikie mtu fulani, hii barua ifikie Yakoko, hii barua ifikie Mama Jeremi, hii barua ifikie mbele. Hakukukuwa Lakini mbele ya kusema mtu akomunike na watu kwenye wako anatumia neno. Haleluya. Mwa ile neno muko logos na muko rema. Logos na muko rema. Haleluya. Na ile neno rema nayo ni Mkigiriki. Rema ni wakati neno inakuya inakugusa, njo ile power yenye iko ndani ya neno inagusa wewe, inafanya miracle, inatenda miujiza, njo ile wanaita rema. Haleluya. Njo wakati neno yote ikuwe pamoja wanaita logos na rema. Mpendwa, ile neno ina nguvu. Neno ina nguvu, neno ina miujiza, neno la Mungu. Hata kusema amen, kusema amen ni kusema unaguswa na neno na nasema amen. Haleluya. Unasema amen. Logos utaipata ndani ya kitabu cha Yohana. Sio somo yetu ya leo, lakini ni ka introduction kwanza ya kutuonyesha kwamba neno kwanza ni logos. Inasomewa ndani ya kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, sema neno ilikuwa mtu na neno akafanya nini? Alikuwa mtu. Neno likageuka mtu. Neno inaweza kugeuka mtu. Neno tu inageuka mtu. Sijui kama naona unaweza kujiuliza kama neno inaweza kugeuka mtu. Neno inageuka mtu. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine vinahitaji neno. Neno inaumba. Neno inaumba. Ni kusema kama neno iligeuka mtu, neno kona puissance. Neno kona uzima. Neno iko na puissance ya ajabu. Ile logos na rema. Mimi nataka mpendwa uwe mrafiki wa neno. Uwe rafiki ya parole de Dieu. Sababu mwa ile neno muna uhai. Mwa ile neno muna miujiza. Mwa ile neno muna nguvu. Unakuta mtu hana wakati ya kusoma neno kwa sababu rema hayamgusa. Rema hayajimanifeste. Nataka jioni ya leo rema ikuguse. Rema inaleta vi maisha. Rema. Ndani ya rema muna uzima. Haleluya. Ile logos iko ndani ya Biblia karibu mara 33. Logos iko mara makumi, yani 330. Tutaita 330 Mswahili. 330 iko répété ndani ya Biblia 330 fois. Lakini rema, logos ni wakati ile neno iko inspiré, iko parle, iko neno iko inasemeka. Njoo neno la Mungu. Logos. Haleluya. Hii ni logos. Lakini wakati iko mu revelation, iko mu ufunuo. Neno bila ufunuo haiko neno. Tunahitaji neno ambayo iko na rema.
Nilianza soma hii message tangia siku ya tano. Waebrania sura 4, dako kwa tusomee. Wala baba Roger tusomee, hakuleta Biblia mimi napendaka.
Waebrania sura 4.
Ile Biblia yako sipendaki.
Sikia.
Sura 4 mstari wa 12.
Waebrania sura 4 mstari wa 12. Neno linasema, maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungu na mafuta yaliyomo ndani yake.
Hey. Haleluya.
Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen.
Haleluya. Aseme neno la Mungu lina uhai na neno la Mungu lina nguvu. Aseme liko na nguvu hata kushinda mpanga. Neno la Mungu lina nguvu kushindia mpanga. Linashindia simu ya warandambao. Neno la Mungu. Neno la Mungu ukilipokea hawezi baki jinsi ulivyo. Ukilikaribisha ndani ya maisha yako. Ndio maana Yesu anasema katika Ufunuo, aseme ukisikia sauti yangu, fungua mlango, ingia, nitaingia na nitakaa pamoja na wewe. Neno la Mungu linapaswa lipate fasi ndani ya maisha yako. Neno la Mungu linapaswa lipenetre, likubadilishe. Aseme Yesu akasema, mimi ni jiwe la pembeni, atakayenigusa atapondekana. Sijui kama mnanisikia. Neno la Mungu likikugusa utapondekana, sababu Yesu ni neno. Aseme Yesu akasema, mimi ni jiwe la pembeni, yule atakayegongana na mimi atafanya nini? Atapondekana. Ndio maana unakutaka biengame pastere yuko iko hata na mapake sawa mie, lakini kufuatana na neno la Mungu Yesu anatuvunja vunja. Bana kwa kutukana dadako kwa sababu ya neno la Mungu. Unasema hapa huyu mtu sitamrudishia, sitasema kitu kwa sababu neno la Mungu lilishaka kuponda ponda. Je, ulishaka pondwa? Je, ulishaka kutanana na neno la Mungu linakupenetre, linaingia mpaka mifupa? Haleluya! Neno la Mungu linatufanyaka samwa waduru kwa masituation zingine tunakutanana nazo mu maisha. Banakuona saa uko duru, banakuona saa usiki yake, banakuona saa hauwazake, lakini kwa sababu ulikutana na neno, ulikutana na neno likakubadilisha. Mwanamke mmoja alikuwa kahaba, alikuwa kahaba, alikuya kwa Yesu, alisikiliza tu neno, alisikia parole de Dieu, neno likamgusa. Na Yesu alipoona ule mwanamke, ile kitendo mwanamke alifanya, Yesu akasema mahali pote kwenye injili itahubiriaka, jina huyu mwanamke itaiwaka. Sijui kama mnanisikia. Mahali pote kwenye injili itahubiriwaka, ile jina mwanamke baita yake, na mimi naitaya leo, na mimi naitaya leo kwa sababu ya nguvu ya neno. Neno lina uweza, neno lina ushindi. Kama unataka uprospere, uendelee mu maisha yako, tia neno en pratique. Mimi naishi kwa neno, siishi kwa maneno ya watu, siishi kwa sababu nilisikia, siishi kwa sababu nisema mimi sitembeake muvage, sitembeake kusema njoo vile walisema tufanye hivi na mimi nafanya hivi. Natembea kwa neno. Neno linasema nini? Neno linaniambia nini?
Mimi niko témoignage vivant. Mimi nakwambia wakati tu mimi naheshimiaka neno, mimi naonaka Mungu ananirahisishaka vitu.
Amen.
Mungu ananirahisishaka vitu. God prepare something. Mungu ananirahisishaka vitu kwa sababu ya neno, kwa sababu ya kutaka kutia neno kwa priorité.
Amen.
Eske neno ni priorité ndani ya maisha yako? Wala business, wala pesa. Mie pesa iko priorité. Parole de Dieu ndio priority ndani ya maisha yangu.
Amen. Amen.
Mimi namwambia mke wangu tunaishi kwa neno. Haleluya.
Amen.
Wewe unaweza kuishi na mawazo mengine na mipango mingine, lakini neno mie njoo. Na Biblia inasema ni taa kwa miguu yangu. Haleluya.
Amen.
Taa. Unataka uangaziwe, unakuta problem haziendeke maisha yako, tafuta neno. Ni taa inakuangazia, inakupatia direction. Unataka kupotea, unajikuta kuna wakati mwingine maisha inakukuta, unakuta yumba yumba, haujui ufanye nini, unafanya hiki akiendeke. Consulte neno, consult the word of God. Je, uliuliza neno? Wala uko tu mtu wa kwenda kwa nabii? Tuko watu wanapendaka consulte kwanza wanabii. Je, unakonsultaka neno? Nilikuwa nasoma juzi hapa, ndio nilikuwa naambia kama ni mtu gani, nilikuwa namwambia mimi na changer maombi. Mimi na changer maombi. Bapastere mingi watatuambia sema njoo vile maombi. Shetani aliiba baraka zako, si vile? Si wanasema vile? Halo? Nani ashasikia hiyo? Nani ashasikia wanasema shetani aliiba baraka? Ni kweli. Shetani anaibaka baraka. Haleluya. Ni kweli shetani anaibaka baraka za mtu. Mnajua vipi? Lakini mie maombi ya kusema baraka yenye shetani aliiba mimi nirécupérer, mimi namwachia. Sio mnanielewa? Kama Biblia inasema hivi, Baba Rosia hawezi kunielewa. Kama Biblia inasema Yohana sura 10 mstari wa 10. Yohana sura 10 mstari wa 10. Aseme shetani alikuja kufanya nini? Ni sio tatu. Kuua, kuharibu, kufanya nini? Kuua na kuharibu na kufanya nini? Na kuiba. Sasa kama alishaiba baraka yako, salishi iharibisha. Mimi ndio nakamata ya kuharibika. Mungu wetu, neno linaniambia kwamba parole ina puissance. Neno lina nguvu. Neno lina uhai. Neno lina miracle. Ndani ya store ya Mungu muna baraka.
Amen.
Muko baraka zenye shetani alibaka, namwachia.
Mhm.
Namwachia. Namwachia. Yenye mchawi alibaka, namwachia. Kama ni baraka yako walibaka, kama ni kuolewa yako, kama ni kazi yako, mwachie. Lakini neno linaniambia Yesu ana uzima, Yesu anaponya, Yesu yuko na miujiza. Sasa baraka zenye aliiba abakiane, Yesu ananipatia. Munisikie kwa nini mimi nasema? Tafadhali kama neno kuna nyimbo ndugu, mwache kusema. Haleluya.
Amen.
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 Kama Yobu bali watoto wake eske bali warudishaka? Watoto wa Yobu eske bali warudishaka? Mke wa Yobu walimrudishaka? Haleluya.
Amen.
Kwa nini mimi nakwambia turécupérer mimi shetani alishakamata? Abakiane navyo. Juu ni mwizi, juu anauaka, juu alishajiharibisha.
Isha. Asha yale.
Kama alibaa ndoa yako, atakupatia ndoa ilishaharibika. Yesu, neno inasema kwamba Yesu ana uzima. Atakupatia mke wa bien, atakupatia bwana wa bien, atakupatia kazi ya bien, atakupatia kwanza vinyali ibaka alikuwa kali ya bien, abakiane navyo. Sijui kama mnanielewa. Neno ina uzima wa ndugu.
Amen.
Kila kitu tingi shetani alibaka.
Mpaka iko na vya trop, iko na vya mingi, atakurestore.
Amen. Amen.
Mungu, hii neno ni neno ya restoration.
Amen.
Ambia mwenye iko pembeni yako, restoration, restoration. Ana restore everything yenye devil aliishi, ana yenye alibeba, ana restore marriage, ana restore kila kitu yote yenye shetani aliwaka, anaweza kurestore na watu wanakushangaza, wanashangaa maisha yako.
Amen.
Hata shetani anasema mbona nilibebaka, mbona ile kaleso nilibebaka, ile kaleso tulibebaka, mbona ingali hapa? Kwa nini anaendelea kubarikia? Kwa nini anaendelea kufanya hiki?
Amen.
Ni kwa sababu mie ninaachia shetani yote.
Yes.
Mungu aliyekuwa na uhai ana restore.
Amen.
Nguo yako walibebako wachawi, waachie.
Babakiane kabisa.
Yusufu, wakati Yusufu mke wa Potifar alitafuta kumkamata Yusufu, alimwachia kanzu. Yusufu akaenda, bakiana na kanzu.
Abakiane.
Kama utaendelea juu ya kanzu kusema ningelala na wewe, bakiana na kanzu.
Yes, bakiana.
Lakini mimi naona, mimi naenda
Ndio.
Amen.
neno. Sababu Yusufu alikuwa mtu wa kushika neno, alitia neno wa pratique.
Amen.
Esi kunatia neno wa pratique mpendo? Esi unajua kama neno iko na uhai? Waroma 10 mstari wa 17, utusomee. Tungali na wakati yetu 10 minutes. Mimi ndaenda mkazi jioni. Haleluya. Twende kutafuta pesa tukishamtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Waroma 10:17 inasema nini? Ninajua utasoma nyumbani. Inasema aseme imani ya kuja kwa kufanya nini? Unisikilize, imani ya kuja kwa kufanya nini?
Kwa kusikia.
Kwa kusikia. Wewe mwenyewe ufikake mu Bible study, imani yako iko chini. Ambia mwiko pembeni yako, imani yako ilishashuka.
Waroma 10:10.
17.
10:17.
Yeah. This said.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Nikusikie.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kuwa rafiki wa neno. Unataka imani yako ikomae, kuwa rafiki wa parole.
Amen.
Penda neno. Unakimbiaka neno kwa nini? Hauna wakati ya kusoma Biblia.
Glory to God.
Imani yako iko naenda iko nadidimia. Kudidimia tu. Iko narudia chini.
Mm. Mm.
Sababu Mungu kusoma neno una problem. Mimi nasemaka c'est par accident. Bibi yangu anajua, c'est par accident. Nimalize wiki kama sikugusa Biblia yangu. C'est par accident. Na iko rare nipite kwa sababu nasoma neno kila siku. Nilishakaanza Biblia kwanza mwanzo mpaka mwisho, tena na nirudilie. Sababu kila siku mimi nakuwa mimi najengwa. Haleluya.
Amen.
Na kuneno hakukwake kusema hii ni neno ya Ekodime, hii ni neno ya, hapana, ni neno.
Amen.
Haleluya. Ni neno. Nikikwambia hapo wangapi wanajua Jean chapitre 10, chapitre 3 verset 16. Wangapi wanaijua? Wangapi wanaijua? Yohana sura 3 mstari wa 14. Tunaona ni mimi na Papa Daniel tu. Haleluya. Lakini ukisikia mtu akisimama, kuko pastor mwali alifika kama ni ku Calvary Temple, sikumbuki kwa Sudani nadhani. Alihubiri yake hii Yohana sura 3 mstari wa 16. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee lakini apate uzima wa milele. Alihubiri yake ile neno, nikasema what? It's amazing.
Mm.
Sijawahi kushikia ufunuo wenye kwa ile neno. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akahubiri ile message.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
So imani ya kuja kwa kusikia. Imani yetu kunaharibikia kwa Facebook. Unakuta mtu hana wakati ya kusoma Biblia, lakini asubuhi mbele ya lamuki ni Facebook.
Na ningali nalala, sitakamata simu yangu kama siyaomba asubuhi. Labda katikati ya usiku unakuwa ka emergency, mele asubuhi na sijafanya maombi yangu ya kulamuka, natia simu ikuwe mbali kabisa, sababu unajua kuabudu sanamu ni vitu vidogo. Hii simu inaweza kuwa sanamu yetu,
Tena kubwa sana.
sanamu. Natafuta vinyo tafuata basi ku Facebook. Swahili TV ko pale unapokea ba pasteur hauifuataki. Bangapi wanafuata Swahili TV? Mimi nakuwa niko naangalia.
Tunawaonaga ndio
Habako. Swahili TV wa, si wa Swahili TV ni mtumishi wa Philadelphia, wewe wao ifuataki hata kuifuata. Jana kulikuwa mafundisho mazuri. Haukufuata hata Swahili. Yaani wewe uko unajengwa na nini?
TikTok.
Eh?
TikTok.
TikTok ndio yapi?
Ingine ya mpya ndio imekuja, niko naona watoto wa mama wa nani wana
Yeah. Niko nasikia wengine kama kuna kama Snap TV, ndio nini? Snapchat. Eh? Ndio Snapchat.
hiyo wanasema
Eh? Snapchat.
church.
Snapchat kama Snapchat. Unaona? Kuna kwa wengine oh, ma Twitter na niliingia mu Twitter. Mshaniona kwa Twitter, mliniona. Na Twitter inakuwaka. Haleluya. Kuko Telegram, bangapi biko ku Telegram huko? Au moins si tuko ku Telegram tuko na make money, tuko na papa Daniel, tuko na make money.
Mimi niko Telegram.
Telegram.
Si
Ingia mu vitu basi ni yeye takupatia la.
tuko Telegram.
Yeah, mimi siwezi potezea maisha yangu, nipotezee niko nafuata vinyavita ni kuongezea talanta.
Na mimi niliingia Telegram pia.
Eh? Uliingia ku Telegram?
Pia
Niliingia juu ya hii. Kama unataka nikuongeze ku Telegram niambie. Niko na kasimu.
nataka kujua nione ama huyu
Haleluya. No, tafuta vitu vya kukujenga. Pana kupoteza wakati, muda mwi dunia, it's about time. Time. Kuko tuko na muda mdogo sana. Kuna watu wenyewe wasema nitafanya, nitahubiria, unajuta kwa kesho. Fanya. Unajua hata kuhubiri, niko nasimama hapa. Kuna wakati mwingine ninaweza kuzeeka hata kupanda hapa kwa madhabahu itanishinda.
inakuwa shida.
Inakuwa shida.
Hata kusimama tena.
Wala macho haionake tena.
Wala uwezi.
Uliza mama yuko pale, uliza mama yuko pale. Miaka na hii. Kuna vitu vyenyewe hawezi kufanya tena. Hapa juzi juzi tulikuwa nacheza kabumbu Papa Daniel. Si unajua tulianza kabumbu ilinishinda. Ninaanza kucheza nasikia mshipa mwana nisimama kwa hapo. Nise mie mtu nilikuwa nacheza kabumbu. Tulikuwa na mtumishi mwingine Pastor Philemon naye mshipi nikamsimama. Nasema frere ni miaka kuko wakati mwingine kuko vinyawe hawezi fanyaka tena. Kama hutavifaa saa hii, hakuna vinyo utafanya tena. Vijana nataka niwaamshe. Mufanye kazi ya Mungu. Mukamate kwa marafiki ya neno. Mtaendelea. Pana kusema mie ndakuwaka. Kwa wengine wanasema ndakuwaka. Future. Do you know your future?
Ndio ya Kongo.
Nilikuwa na Yeah, future.
Internationale ya Kongo. Batiro, batiro, batiro.
Nubati
Ya Kongo.
ya Kongo hymne national ya Kongo na mtu mmoja hapa ananiambia nilikuwa naifuata sasa hymne national ya Kongo yao peke kwanza iko na tu iko inafunga watu.
Ndio bwana. Nipitire tu kila
Nous bâtirons, nous peuplerons. Maki ni mfitiri, Mungu kusema sie hatutapepla, hatutabatiri. Si vile? Bairudishe nyuma. Je bâtis. Je peuple kama nini? Present tense. Haleluya.
Amen.
Neno. Acha nimalize nikisema hivi, tasoma nyumbani. Neno ni nini? Neno wa Timotheo wa kwanza wa pili sura 3 mstari wa 16 mpaka 17. Tasoma nyumbani ase neno iko toute écriture. Iko ma verset zenye unapaswa utie mkichwa yako. Toute écriture est inspirée de Dieu, utile pour enseigner, pour corriger, pour instruire,
Ngapi?
Maverse zenyewe unapasha tia kichwa yako bila unapasha jimaîtriser. Kila neno baba Rosi tusomee.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 16. Biblia inasema kila andiko ya seze, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Yeah. Lafaa kwa mafundisho,
na kwa kuonya watu makosa, kwa kuonya watu makosa yao
kwa kuonya watu, kwa kuonya watu makosa yao. Leo wapasteri tuko na choisir maverse za prosperité tu.
na kwa kuwaongoza na kwa kuwathibitisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Kutenda kila tendo jema. Amen.
Amen.
Mimi napenda uende Yesu andiko. Mimi nataka nigusie, nikimaliza niseme hivi. Neno la Mungu lina ufunuo. Haleluya. Neno la Mungu lina ufunuo. Wakati unataka revelation, consulte neno la Mungu. Neno la Mungu ni prophecy par excellence. Neno la Mungu utasoma ukiona jinsi neno la Mungu linatuonyesha jinsi dunia iliumbwa na mpaka dunia ikamalizika. Neno la Mungu. Neno la Mungu lina, wanasema he has a power to refute. Mswahili tutasema nini? Baswahili hapa. To refute. Yaani to refute iko na neno ya Mungu ku rebuke. No, tumesoma pale iko na nguvu ya kutukemea.
Kemea.
Haleluya. Neno ya Mungu haiko tu kutubembeleza, tulisema kwamba ni mpanga. Haiko kusema neno la Mungu ni juu uko pastere alona wakusikilia huruma njo, hapana, mumsamehe kwa sababu njo vile basi alianguka tu. Hapana, ulishaanguka, unahitaji ujue ya kwamba mshahara iko. Neno la Mungu lina nguvu ya kureproduce. Ulikuwa uzalaki, neno la Mungu linatuambia kwamba unaweza tena kuzala. Haleluya. Neno la Mungu liko na power to redirect. Ulikuwa umepotea, neno la Mungu linakurudisha tena kumsimama. Ulikuwa umeharibika, neno la Mungu tena linakujenga upya. Haleluya. Neno la Mungu liko na power to revive. Mswahili tutasema nini? Kuamsha. Haleluya. Niliona mkaa, nadhani mama Jeremia nakumbuka alikuwa mkaa yetu. Juu tulikuwa naye. Mkaa yetu kulikuwa periode yenye tukaanzaka evangelisation. Nishawaambia hii. Tulianzaka evangelisation mpaka ile evangelisation ikaleta problem. Tukakuwa sikia sema, tunasikia tu mama mmoja anatoka mkanisa sema, mie pasteur nimefungula kijiji. Nimefungula kijiji Sweso, nimefungula kijiji Sweso, ilikuwa makartier, tulikuwa nao Mkambi. Nimefungula kijiji Bukere, yani neno likaleta revive moya ajabu, uamsho. Haleluya. Uamsho, watu wanaamuka. Hawezi kuona kama mie huyu nilikuwa nahubiri msoko. Mi sa neno linasikia neno linanigusa, naenda msoko na chapa injili. Asubuhi niko nalamuka 4 du matin. Amkeni, hauyapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amkeni. Tuko tunahubiri asubuhi. Tuko tunahubiri. Kampala kulikuwa hata pastor mwenyewe alikuwa anapatia ba evangeliste pesa. Ilikuwa sijui kama unakumbuka, mama anaweza kumbuka. Tulikuwa naenda pokea pesa. Bora tu uende uhubiri, usimame kwa barabara uhubiri. Na chapa injili. Apre mnarudia, atakuwa anapita na gari. Ako anapita na gari yake. Anaangalia kama relema huko unafanya kazi. Unamaliza kazi ya kuhubiri, mtwaro yako inaingia ile periode, mtwaro ni kila pesa. Uganda. Sijui hiyo siku mtwaro ilishakuwa sijui ya kuuza kalanga.
Transport. Mesia ilikuwa kapesa. Mnahubiri kwa barabara. Mie msie wale makampala rongo kuna chapa injili. Chapa injili, chapa injili, chapa injili. Kwa sababu haikuwa tu pesa tu ndio tulikuwa tafuta, lakini unasikia kiu ya injili, kiu kabisa inakuja. Aseme the word of God, it has a power to reward. The power to reward. Nguvu, neno la Mungu lina nguvu ya kufanya nini?
Kukuamsha au kukulipa.
Reward. Kuna malipo. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambia kwamba hawezi elewa mtu mwenye ushaonja neno kuitoka mwina kwa nguvu. Iko nguvu sana. Mimi siwezi katala kama kuna wakati mwingine unasikia kuna choka. Unasikia kabisa acha nifanye kitu kingine, lakini unasikia tena neno linakuamsha. Na neno la Mungu kisimama tu bien neno la Mungu. Hauna besoin kuomba sadaka. Hauna besoin. Mimi sina besoin ya kusema mlete sadaka. Sina hata ile besoin kwa sababu Mungu atashughulikia.
Ndio.
Haleluya. Wakati neno la Mungu linagusa, kwanza kutoa inakuwa kukuguswa. Mimi sianza kukubembeleza. Toa, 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 toa. Neno likikugusa tu, utasikia pesa zinatoka. Utasikia mtu analeta raha. Utasikia anaguswa tu.
Amen.
Mimi nalipa kanisa mwaka mzima. Mimi nafanya hivi. Si tulikuwa tunahubiri. Mimi nasema tulikuwa tunahubiri. Unasimama kwa madhabahu Kampala. Bakukia kukuvalisha viatu. Bakukia kukuvalisha, tulikuwa na mama anakukia kuvalisha na shenete zake. Sema neno linamgusa. Neno. Est-ce que ushakasikia neno inakugusa? Haleluya. Neno has a power to get us ready. Neno. Si neno ndio linatuandaa kukuja kwa Yesu. Hawezi kuwa tayari kurudi kwa Yesu kama hauna neno. Neno ndio linatuandaa kujua ya kwamba Yesu atarudi kuchukua kanisa lake ni kwa sababu ya neno. Nataka kuwa rafiki wa neno, itakusaidia uwe ready. Uwe ready useme parole nasema Yesu kuna kuya. Neno la Mungu lina nguvu ya kukuosha. Ndio Biblia inasema mfrase. Aseme ils les ont vécu par la puissance de leur parole, hein? De leur témoignage. Alléluia. Ni kusema ya kwamba neno la Mungu linaweza ukisoma ndani ya Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka 11, aseme neno la Mungu lina uwezo ya kututakasa. Parole lina purifie mtu, inakutakasa. Neno la Mungu linatufanya kuwa saint. Neno la Mungu linatuletea salvation. It has a power of salvation. Neno la Mungu lina power ya kukufanya mtakatifu. Unaishi sainteté. Haiko kusema unaogopa Mungu mwanadamu, lakini neno la Mungu ndio linakuambia usizini, usiue, usifanye hiki. Neno la Mungu linakufanya mtakatifu. Simama kwa miguu yako tuombe. Neno la Mungu. Haleluya. Acha hili neno linisaidie. Baba, tunaomba neno la Mungu, hiyo rema, hiyo logos na rema ilete power ndani ya maisha yako, ilete uzima ndani ya maisha ya mama huyu, ndani ya maisha ya baba huyu, ndani ya maisha ya mama huyu. Neno. Haleluya. Acha neno linifanye upya. Biblia inasema uko nyuma ya neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Acha hili neno lifanye miracle ndani ya maisha ya kila mmoja.
Yetu kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.